Ni kweli, na tumesema tutabadilisha hii Kenya kwa mambo ya maendeleo. Nyinyi mnajua sisi wote tumekubaliana ya kwamba kwa sababu rais wetu Uhuru Kenyatta anamaliza muhula wake mwaka ujao, tumekubaliana sasa tutaunda serikali ya mahasla. Tutaunda serikali ambayo inazungumza lugha ya mama mboga na lugha ya mtu wa mkokoteni na mkulima wa viazi na mfugaji wa maziwa. Hiyo ndio serikali tutaunda mwaka ujao. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Hebu mnisikize. Ile kazi ingine yote tumefanya. Tumejenga reli, tumejenga barabara, tunaendelea kujenga hizo barabara, tumeunganisha stima, tunaunganisha maji. Ile kazi imebaki ni hawa vijana wapate ajira. Ile kazi imebaki ni mama mboga apatiwe pesa afanye biashara. Ile kazi imebaki ni mkulima apate soko ya sawasawa ya mazao yake. Tunaelewana? Si mimi si nimesaidia Uhuru kujenga reli na kujenga barabara na kuunganisha stima. Mimi nauliza nyinyi, hiyo kazi imebaki ya kupatia hawa kazi, hiyo kazi imebaki ya kuinua mama mboga. Ni nani anaweza kupambana na hiyo kazi? Mimi nauliza nyinyi, mnaona mtu ya kitendawili anawezana hiyo kazi kweli? Ama yule mtu watermelon anawezana hiyo kazi? Hebu mnisikie. Sasa wanatuambia ati tubadilishe katiba, ipatikane vyeo, ipatikane mamlaka, ati wao wagawane. Sisi tunawaambia hapana, hapana, kwanza tubadilishe uchumi na hawa vijana wapate kazi. Tukibadilisha uchumi, mama mboga apate pesa afanye biashara, mkulima apate pesa ya kilimo iendelee na soko ipatikane. Ama mnasemaje? Mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Ati tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wa uchumi, hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi. Si namna hiyo? Na mimi nauliza nyinyi, wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye, ni mtu ya kitendawili alisimama na yeye? Ni mtu ya katikati alisimama na yeye? Ni huyu mtu ya mululu wa bottom hapa alisimama na yeye? Si mimi ndiye nilisimama na Uhuru Kenyatta? Ama namna gani? Sasa mimi nimesema mwaka ujao, mimi nimeamua vile nilisimama na Uhuru mpaka akakuwa rais, mimi nitasimama na nyinyi mpaka muwe na pesa kwa mfuko. Kwani kuna makosa? Iko makosa? Iko makosa mama mboga akipata pesa aendelee na biashara? Watu wawache maneno nani? Hapana, wasituletee. Na tumeambia watu wa NASA, watu wa NASA wawachane na sisi. Watu wa NASA, watu wa NASA wawachane na sisi. Watu wa NASA wametuharibia chama ya Jubilee. Watu wa NASA wametuharibia mpango wa Big Four. Watu wa NASA wametuletea mambo ya rege. Watu wa NASA wametuletea mambo ya upuzi.
Saa hizi wanasumbua rais, wanamwambia rais ati awapange, ati awabadilishie katiba. Sisi tunataka kumwambia watu wa NASA, Uhuru ni sisi tulimchagua, wachaneni na Uhuru Kenyatta, sisi ndio tulimchagua. Nyinyi watu wa NASA pelekeni ukumbavu yenu mahali mbali, wakwende kabisa. Ama mnasemaje? Tumekubaliana. Mimi naona kwa mkutano huu, naona kuna kina mama wamebeba watoto, na kwa sababu imekuwa jioni, jameni, wacha niwape ahadi, nitarudi tena.